Mtumishi wa Mungu Fadhili, karibu.
Asante baba, barikiwa sana. Piga makofi kwa ajili ya askofu. Haleluya, haleluya, haleluya! Walokole na wapenda. Hapo mshike mwenzako mkono, mwambie nakupenda Bwana, mwambie uko vizuri. Amen. Lakini wapongeze pia watumishi wa Mungu, mmependeza sana, mmependeza sana, mko vizuri. Yaani ukiwa hapa unatamani usiondoke. Mmekaa kitajiri, mnaonekana hakuna maskini hata mmoja. Lakini bila shaka najua ni mafunzo na mafundisho ya baba yetu na mchungaji wetu Askofu Jacob Mwalisu. Yeye anapendeza na washirika naoongoza na wenyewe wanalipa pia. Jipigieni makofi kwa ajili ya hao jamani. Juzi tumefundishana habari ya sisi sio maskini, sisi ni matajiri. Sasa leo kichwa cha somo yaandika hivi: siri ya mafanikio na kibali ni katika yale ambayo mwenzako anafanya na wewe hujui, au wewe haufanyi, au umeshindwa. Siri ya mafanikio. Ingawa nimepewa hapa hela ya changizo, imeanza hapa. Mungu anisaidie niende haraka haraka. Siri ya mafanikio ni katika yale ambayo mwenzako anayafanyaga alafu wewe hauyafanyi au kwa kutokujua. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Tumesikiaga mara nyingi kuna kauli, Bwana hebu tunaomba tupe siri ya mafanikio yako. Tunaomba tupe siri ya mafanikio yako. Unafanya fanyaje wewe mpaka umefikia hapo, si ndio? Wewe umefanya fanyaje mpaka wewe uko hivi? Au wewe unafanya fanyaje mpaka unafanikiwa? Au umeenda kwa Kamanzira? Halo, tunasikiaga kwa kauli mtaani huku pale, unafanya fanyaje wewe hata mpaka unafanikiwa? Unajua mtu akiwa anakuuliza namna hiyo, kuna mahali amekwama bila shaka, si ndio? Mtu akiwa anakuuliza wewe umefanya fanyaje hata mpaka umefika hapa, maana yake kwa sehemu amekwama na anahitaji apate namna ambayo kujua namna ambavyo unafanya ili afanikiwe kama wewe, si ndio mtumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanisani kuko hivyo pia, tunaweza tukawa watoto wa baba huyu mmoja, askofu mmoja, kuhani mmoja, mchungaji mmoja, lakini watoto tukawa wengi namna hii. Ndani mwetu humu kuna wengine wanapenya na wengine hawapenyi. Wengine wanafanikiwa kiuchumi, alafu wengine hawafanikiwi, si ndio? Wasiokuwa wanafanikiwa wakati mwingine wanajiuliza, kwani mimi nafeli wapi? Kwani mimi nafeli wapi? Hilo swali ulilonalo ni jema na ni zuri sana. Na mimi yamkini leo kadiri Mungu atakavyoniongoza, nafikiri naweza nikakujibu ndani mwake. Nafikiri naweza nikakujibu ndani mwake. Haleluya. Ukisoma ni kitabu cha Mwanzo, nafikiri kitabu cha Mwanzo kabisa kabisa kabisa, kuna watoto wanatokea wa baba mmoja anaitwa Adam. Alipata mtoto wake wa kwanza anaitwa nani? Kaini. Na wa pili anaitwa nani? Abeli. Wote ni watoto wa baba huyu. Biblia inasema kuna mmoja alikuwa anafanya vyema, anafanya vizuri, aitwaye Abeli. Sitakupa usome, Ukitaka kusoma ukasome Mwanzo 4, lakini unaweza kusoma ile ule mstari wa 6 na wa 7. Hapo mwanzoni hapo anaelezea namna ya jinsi Kaini alivyokuwa anafanya na Abeli alivyokuwa anafanya. Biblia inasema Abeli alikuwa anafanya vyema na akapata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Kaini alikosa kibali. Kaini akakosa kibali, akakataliwa. Usiwe wewe kwa jina la Yesu. Usiwe wewe mshirika wa kanisa letu la FPCT zuri. Usiwe wewe kwa jina la Bwana. Abeli alipata kibali. Kwa nini? Kwa sababu ya kufanya kwake vizuri. Vizuri akapata kibali. Na hiyo ilikuwa ndio siri ya mafanikio yake. Lakini Kaini badala ya kumuuliza mdogo wake kuwa unafanya fanyaje, sisi wote ni watoto wa kuhani mmoja, wa baba mmoja, mchungaji mmoja, unafanya fanyaje hata mpaka unafanikiwa, hata mpaka unapata kibali, unafanya fanyaje? Yeye hakufanya hivyo, akatafuta namna njema kwake ya kumwangamiza na kumuua. Kanisani tumekuwa tuna watu wanaofanya vizuri, wanauawa, wanakufa. Kwa nini wanakufa? Kwa sababu hatuwaulizii namna ya ambavyo wangetuambia siri yao ya kufanikiwa kwao, wanafanya fanyaje hata mpaka wanafanikiwa. Haleluya! Mkamate mkono mwenzako, mwambie wewe ni tajiri wa Mungu na wala sio maskini wa Mungu. Wewe si maskini wa Mungu, ni tajiri wa Mungu. Wewe sio maskini wa Mungu, wewe ni tajiri wa Mungu. Mimi sijawahi kuona nikisoma Biblia hii mahala popote ambapo panaelezea masikini wa makanisani, masikini wa Kristo. Ukitaka kuwa maskini ni wewe umeamua. Unayeniona nimesimama mbele yako, nilifundishwa namna ya kutoa, nikawa nahangaika sadaka zangu, nilikuwa natoa kiasi kidogo, kinyonge sana, kidhaifu sana. Siku moja nikapita neno la Mungu kuwa kama unataka kuwa tajiri, unataka kufanikiwa, hebu jichunguze sadaka zako unazotoa na namna unavyotolea Mungu wako wewe binafsi. Kipindi hicho nilikuwa natoa 200, 1000, 2000 naishia hapo, ndio sadaka za madhabahuni. Badilika, badilika kuanzia hapo. Nikaona hili neno kabisa linanihusu, linanihusu. Kiwango cha utoaji wangu mwisho ni 2000 kwa kipindi kile ni mshirika. 2000 nimetoa sana, nitoe 10,000 hapo, yani ndio nimejimaliza. Kuna sadaka huwa zinaitwa sadaka za kujimaliza. Halo? Akahubiri mhubiri yule akasema, anza mwenyewe kubadilika, kwani Mungu anakupa kiasi gani? Wewe hujawahi kushika milioni 1, hujawahi kushika 500,000, hujawahi kushika milioni 2. Sadaka vivyo vivyo, anza kutoa, anza kutoa sadaka madhabahuni, anza kuweka 10,000, hata 20,000, 50,000 sadaka. Nikasema hivi inawezekana eh? Nimekaa kama ulivyokaa wewe hivyo. Hivi inawezekana eh? Yaani ukitoa fungu la 10, ukitoa na sadaka za shukrani, nianze kutoa sadaka 10,000 kwenye kikapu. Lilipoisha lile neno, alipomaliza mhubiri yule, nikawa nimechukua elimu hiyo, nikaanza kufanya mazoezi. Hebu sema mazoezi. Nikaanza kufanya mazoezi, nikaanza kutoa pakubwa sadaka, natoa 10,000. Sijawahi kubadilika kuanzia hapo. Sadaka yote naanza kutoa kuanzia 10,000. Na wewe Mungu ikiwa amekubariki, anza kufanya hilo zoezi, anza kufanya hilo zoezi. Unataka kuwa mkuu, anza kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Hiyo ndio siri ya watu unaoona wamefanikiwa, wanafanya pakubwa. Usichanganyikiwe unapomwona mtu mmoja ana uwezo wa kulibeba kanisa, yule anabeba baraka zote na haishiwi. Tunataka na wewe uanze kuwa ni mmoja wao. Tunataka na wewe uanze kuwa na wewe ni mmoja wao. Anza kusogea, anza kufanya mikubwa. Unapotaka kuwa mkuu, gharama yake ndio hiyo, na siri ya mafanikio ya wengine ndio hiyo. Haleluya! Mimi nikaanza zoezi kidogo kidogo, nikaanza kujaribu kidogo kidogo, baadaye nikaanza kuona kuna milango inafunguka, kuna mlango hapa unafunguka, kuna mlango hapa unafunguka. Nikaanza kuanza naitwa na kuwa mgeni rasmi. Najiuliza sasa, nikiwa mgeni rasmi afu sina hela itakuwaje? Nataka nikwambie mimi mwenyewe binafsi nikaitwa mahali kuwa mgeni rasmi alafu sina fedha, na ugeni rasmi huo unahitaji pale kama milioni 50, na mimi kiwango changu ni cha 200,000 300,000 kwa kipindi hicho. Nikaona aibu kabisa, labda ungenifanya niwe mpambe mpambe tena kanisani. Nikasikia sauti inaniambia hivi, wewe si unataka kuwa tajiri? Anza hapo, anza hapo, anza. Hao ni mimi nimewatuma wakuone hivyo na wewe ujione hivyo, fanya hapo. Na kuambia mlango ulifunguka pale. Kiukweli ilikuwa hela yangu ya mwisho kabisa kujikunja ilikuwa kama ni 500,000. Na kuambia wewe ilikuwa kama 500,000. Sasa nikawaza nikisema kama mgeni rasmi niko hapa nitoe 500,000 tutaipata kweli? Hiyo milioni 50 tutaipata? Mungu akanipa kahekima fulani kakwanza kuwachangisha wao kwanza. Baadaye walipotoa wakatoa, tumefika milioni 30, wakatoa na wengine wapambe, tukafika milioni 40, wakatoa na wengine tukafika kama 49 kama na 500,000. Mimi nikabandika pale 500,000, nikawaambia mimi kama mgeni rasmi hizi hapa milioni 50 nimewapeni, kwani kusema kwangu ndiko kumesaidia kuhakikisha hizi fedha zipate kupatikana. Lakini ujue nimejikunja na mimi pale 500,000, na kuanzia pale nikaanza kutoa milioni 1, nikaanza kutoa milioni 2, nikaanza kutoa milioni 3. Hivyo Bwana hakuniacha. Wanaume wenzangu, hakuna anayekupenda kama hauna hela. Kinachopendwa ni kitu ulicho nacho. Watoto kama hawalipia ada, nikwambie heshima yako inashuka. Mkeo haumtunzi, heshima yako inashuka. Ndio maana nasema mama yako mzazi nyumbani pale, usipompelekea kitenge hakukubali, hakuelewi, ila atajikaza tu kwa sababu wewe ni mwanaye. Na baba yako anataka suti. Mwanaume umeumbwa kutoa, kutoa. Nasema mwanaume hakuna maskini. Na uje kusema mwanaume hakuna maskini, nafungua akili yako, mwanaume hakuna maskini. Mwanaume acha kujionea huruma, na hakuna atakaye kuonea huruma. Ili uitwe mwanaume na wanaume wako unaanzia hapo unapoyafanya mambo yote kwenye familia. Naomba unisaidie, niongoze Bwana, nifanye sawasawa, na ninatubu, ninatubu kwa jina la Yesu, kwa sababu ya unyimi. Ninatubu, ninatubu kwa sababu ya unyimi, ninatubu kwa jina la Yesu. Uwe shahidi mwepesi juu ya wachawi walioniloga, wanaologa, mambo yangu hayaendi. Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, ninaapa kwa Mungu wangu aliye hai, kwa Mungu wangu aliye hai, kwanza kufanya vyema, kwanza kufanya. Kwa jina la Yesu, nimuone baba yangu, nimuone baba yangu na kuhani wangu kuwa kiongozi wangu. Umenipa mimi, sina uwezo wa kulipa wito alionao Kipawa nilicho nacho sina uwezo wa kulipa wito tu. Omba tu kwa ajili ya hayo. Omba kwa dakika chache tu. Omba kwa dakika chache. Omba kwa dakika chache tu. Omba kwa dakika chache. Omba kwa dakika chache kwa ajili ya hayo. Sawa. Ninaanza kurejea. Ninaanza kusikia. Ninaanza kuelewa. Fanya kwa moyo. Ukifanya kwa moyo wa kupenda kabisa, kutoka ndani, na usibadilishe na mtu awaye yote. Yanaanza na wewe mwenyewe. Anza na wewe mwenyewe. Wewe sio maskini kabisa. Tunataka tupate watu wakuu hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo.
Aliyeweza kuumba misingi ya ulimwengu wote.
Oh,
Asante kwa neno lako. Asante.
barikiwa sana. Asante.